Bana Gigy Money ameamua kutoboa siri ya Zari the Boss Lady, kwa nini amegoma kutokea kwenye show huko London, pamoja na mambo mengine kibao, lakini kubwa zaidi pia ni pale ambapo Zari the Boss Lady ni kama alikuwa anadai hakupewa pesa ambao walikubaliana na promoter ambaye aliandaa hiyo tamasha la Zari All White Party huko London, lakini pia Gigy anakataa bwana, kwa sababu yeye anadai aliona kabisa malipo. So stories ziko mingi na kile ambacho kinaendelea kutokea huko, ambapo Gigy Money mpaka sasa hivi tunaona bado yuko London, hajadondoka Bongo nafikiri. Tumeona pia kuna video nyingine ameshare akizungurura zurura pale, alikuwa anakwenda supermarket na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa Gigy Money hili lilikuwa ni Zari kama ilivyo Zari the Boss Lady jina lenyewe, kwa sababu kwa mara ya kwanza Gigy bana alikuwa anatakiwa kuperform kwenye ardhi ya London huko nchini Uingereza au vipi? Sasa mambo amekwenda tofauti bana, Zari the Boss Lady amechikichia. Kwa upande wa Rayvanny Adano sijaichunguza vizuri kwa sababu kuna baadhi ya video nimemwona Rayvanny yeye akiwa tayari ukumbini, alikuwa ndani anafanya yake bana, nimeona vitu kama hivyo hapo. Yeye pia alikuwa moja kati ya wale wageni waalikwa bana Rayvanny, na sijaona akilalamika, ila kwa Gigy Money anasema imemuumiza sana kwa sababu kwanza hajapata nafasi ya kuperform, lakini kubwa zaidi yeye lawama zake anazipeleka kwa Zari the Boss Lady, kwa maana Zari alifanya makusudi tu kutotokea kwenye hii show. Hivi ni vitu baadhi ambavyo vimetokea huko London bana. Gigy bana anasema yeye hajali, anasema japo hayamuhusu lakini acha aongee. Anasema Zari ameamua kutukomoa tu bana, hakuna lolote kuhusiana na payment ambayo Zari anasema haijafanywa, kwa sababu ukimsikiliza Zari yeye anadai hawajaenda sawa kama walivyokuwa wamekubaliana kwenye mkataba wake yeye na promoter mwandaji wa hili tamasha. Bahati nzuri ni mwanamama pia huyu, lakini vitu havijaenda sawa. So Zari hii ilimpelekea yeye pia kushindwa kutokea kwenye hili tamasha. Labda ulikuwa hujui tu kwamba Zari si kwamba alikuwa London hajafika, alifika London na tulianza kuona picha zake akiwa London tofauti tofauti, akiwa yeye pamoja na Mwamba Shakib wakiwa zao London wanaenjoy. Swala lilikuwa limebakia ni Zari the Boss Lady kuinuka alipokuwa ameketi kwenye hiyo hoteli na kuelekea kwenye show, kitu ambacho Zari amegoma kukifanya. Sasa just imagine kwamba watu wengi ambao walihudhuria kwenye hili tamasha walikuwa wanahitaji kumuona Zari the Boss Lady. Kama unavyojua show inaitwa Zari All White Party. Kwa bahati mbaya watu walikuwa hawamuoni Zari the Boss Lady, wakiuliza wanaambiwa yupo atakuja, lakini hakuweza kutokea kabisa. Amewadisappoint watu waliokwenda kwa ajili yake na mashabiki zake, lakini kubwa zaidi amefuata misingi ambayo mwenyewe anasema misingi yake ilivunjwa na mwandaji wa tamasha hilo. Wengine wanasema sababu kubwa ni ile ambayo sponsor wake Gigy Zari alivujisha pasipoti zake, lakini Gigy Money anasema kwamba yeye anachoamini Zari kafanya makusudi tu, kwa sababu kuhusiana pia na malipo aliona mwenyewe kwa macho yake pesa zikitolewa na akipewa Zari the Boss Lady. Sasa anajiuliza kwa nini Zari hakwenda. Gigy anasema kuna muda alikuwa akimuuliza Zari the Boss Lady kwamba tunakwenda ama tunafanyaje, na Zari alikuwa anamwambia aendelee kusubiri. Gigy anasema nilikuwa tayari nimejilemba mno kwa ajili ya kwenda kuamsha popo. Sasa nawaza hilo papa namna ambavyo Gigy angekuwa analiperform pale London, sijui ingekuwaje ndugu zanguni, kwa sababu unajiuliza huo mziki wa Gigy pale kwenye stage alitaka kufanya vitu gani bana, hilo balaa la Gigy Money. Though inaumiza kwa namna ambavyo unakuwa umejipanga kuwasha moto alafu Zari anakuja kuharibu mitikasi. Sijajua tofauti ni ipi, kwa sababu nimekujuza kwamba nimeona baadhi ya video za Rayvanny akiwa ukumbini na alishare baadhi ya video pia akishuka kwenye gari pale nje na akielekea huko ndani, lakini Gigy Money anadai kwamba hakufika. Gigy pia anasema mashabiki walikuwa ni wengi wengi mno ambao walikuwa wanamsubiri pale ukumbini na Zari the Boss Lady. Kwa mujibu na taarifa ya Gigy ni kama alitokea kidogo ukumbini kuna muda lakini vitu vilikuwa haviendi bila Zari the Boss Lady. Anasema pia bwana Gigy kwamba namna ambavyo ametritiwa kule hajapenda, kwa sababu boss kubwa alikuwa anamjali Zari tu, kuuliza umekula, umelala, umefanyaje, lakini yeye hata angelala chooni anasema ilikuwa sawa tu. Sasa Gigy kule alikuwa ameitwa Zari the Boss Lady, wewe Zari ndo kakuita wewe, unataka promoter hangaike tena na wewe, inakuwaje?
Bana Gigy kakutana na kisirani hiko, ameshindwa kuonyesha vitu vyake huko London, imemuuma sana bana. Sema next time Gigy. Bana. Changamoto ni sehemu ya maisha sister bana, usifikie huko. Ila hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Kama mind sana, that is Boss Lady. Nasubiri majibu ya Zari. I will be back here. Hii hapa ni Hot Chamber.